Asalamu alaikum tena dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena, leo nimepata nafasi na leo nakuja kuwafundisha somo kidogo, na leo nimeandaa somo tofauti kidogo. Leo naenda kuongelea kuhusu, sijui kama wengi mnaifahamu, hii inaitwa pentagram. Hii hapa naenda kuongea kuhusu pentagram. Sasa wengi wetu tunafahamu kuwa hii pentagram, wengi wanafikiria kuwa hii ni ya ushetani ama ya mambo, tegemea unajua, hasa watu tumefunzwa mambo ama tumesikia habari tofauti tofauti kuhusu hii pentagram. Lakini ino pentagram iko na mambo mengi sana. Na haswa kabisa ino pentagram huwa ina represent, zinaitwa 5 elements. Sasa hii pentagram ina represent 5 elements, na wale ambao wajui 5 elements huwa hizi huwa zinakuwa ni spirit, air, earth, water na fire. Sasa hii ina represent hizo zote. Na leo nilikuwa nataka tu niwafunze kidogo kuhusu matumizi ya ino pentagram. Sasa ino pentagram mara mingi watu wengi wanaitumia katika kufanya ritual zao. Kwa mfano kama wale ambao wanapenda kuita malaika ama wanapenda kuita majini, wanatumia sana ino pentagram. Maanake ino pentagram inatumika sana katika protection. Na pia unaweza kutumia pentagram wakati pengine kuna energies katika nyumba yako ama mwili wako ambao unataka kuziondoa. Sasa unaweza sana kutumia ino pentagram kuondoa hizo energies. Na kazi nyingine ya pentagram pia, ino pentagram inalinda mtu sana, inalinda mtu sana katika mambo mengi. Kama wewe ni mtu ambaye pengine unaandamwa na mikosi mikosi sana, mambo yako hayaendi, ama kwa mfano wewe ni mtu ambaye uko na addiction katika maisha yako, pentagram ni nzuri sana. Maanake pentagram inasaidia kuleta balance. Inaleta katika balance katika spirit, inaleta tuseme umoja. Hasa kama utakuwa ni mtu ambaye mambo yako unasumbuliwa na mambo mengi katika maisha yako, kwa mfano mambo hayakuendei vizuri ama mtu wa mikosi mikosi, nitaku advise uweze kutafuta pentagram. Ingawaje sijui watu wengi vile watakavyochukulia wakikuona umevaa hii, lakini wewe mwenyewe bora unajua unavaa hiyo kwa ajili gani. Kwa hivyo hino ni nzuri sana. Ama kama utakuwa vile nimesema, kama ni mtu ambaye ni mtu kwa addiction na uwezi kunanio yaani hujafanikiwa kutoka katika hiyo hali, ama uko tu na njia nyingi zile ambao unafanya ambao sio mzuri, unatakiwa uwe na ino pentagram. Inasaidia sana, inasaidia for protection, inasaidia kuleta balance katika maisha yako. Sasa kwa leo nitaachia hapa, na kama kutakuwa kuna maswali mengine ama kutakuwa kuna wale ambao wanataka kujua zaidi matumizi yake, mnaweza pia kuniandikia. Na niko na WhatsApp group na huko nafunza zaidi mambo mengi. Kwa maana hapa ninapokuwa nikikuja hapa huwa sipati muda sana, ama nakuwa time yangu ni kidogo. Kwa hivyo kama kutakuwa kuna wale ambao wanataka kujifunza zaidi, niko na WhatsApp group, na hiyo WhatsApp group pia nalipisha. Nasema na mapema nalipisha, na huko tunajifunza mambo mengi, kuinvoke ma angels, kuinvoke ma demons, nafunza kila kitu. Kwa hivyo kwa leo nitaachia hapa, na nawatakia jioni njema. Shukran, na msisahau kusubscribe. Asanteni.